Pole sana kwa msiba mzee wangu.
Asante.
Kwa ufupi tu, maisha ambayo ameishi Lemutuz hapa duniani, wewe ni mtu wake karibu, unayazungumziaje?
Lemutuz alikuwa mkweli,
Naweza kusaidia kushika.
no matter wewe unaichukuliaje, lakini ni mkweli kwa kile anachokiamini. Hakuwa na sura mbili, hakuwahi kuishi na sura mbili. Aliishi katika sura ya ukweli, aliishi katika sura ya kutetea anachokiamini. Haijalishi wewe unakichukuliaje mwingine, anachokiamini ndicho anachokitetea. Lemutuz alikuwa rafiki asiye na unafiki. Ukishakuwa mtu wake, unabaki kuwa mtu wake, na atakutetea kokote bila wewe kujua, na hataki wewe ujue, iwe mtandaoni, iwe katika hadhara nyingine, iwe pembeni. Ni mwanadamu ambaye kwa sisi tuliokuwa na karibu ametufundisha vitu vingi, lakini kubwa, Lemutuz anachunga sana miadi, appointment, muda. Lemutuz mkikubaliana saa 4 kamili kwa jambo, kuna event, kuna mkutano, mna meeting tu ya kawaida yoyote ile, 4 kamili, 4 kasoro dakika 5 yuko eneo la tukio. Hana excuse za Watanzania. Watanzania tumezoea excuse foleni, tumezoea excuse za kutengeneza tu ili mradi tu. Sasa Lemutuz miongoni mwa watu niliopata kuishi naye anayejua muda, sijapata katika watu ambao sasa hivi wako hai, sijapata kumuona mfano wake. Hajawahi kuchelewa miadi ya aina yote. Mimi rafiki yangu miaka mingi sana, lakini kubwa Lemutuz hana unafiki, yani kwamba awe na sura mbili, huku nyoka huku binadamu. Ukiwa rafiki yako unabaki kuwa rafiki yako siku zote, atakutetea kwa kila hali. Kwa hiyo ni binadamu ambaye tumempoteza mtu muhimu sana kwa sisi tulikuwa karibu naye, na jinsi ambavyo tunaendesha msiba, tulipopata support ya serikali na sisi marafiki zake wa Dar es Salaam tulivyojikusanya, inaonyesha Lemutuz alikuwa ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo ndo hayo labda kwa mtazamo wangu,
Okay. Sawa, Manara, Lemutuz amekuwa ni mtu ambaye kibongobongo ndio mtu wa kwanza kuinspire katika masuala ya digital. And of course umekuwa mkubwa kwenye digital by the way. Kitu gani ambacho Lemutuz alikuinspire sana katika masuala ya digital? By the way, sasa pia una TV inafanya vizuri mpaka bongo inaisifia. Kitu gani ambacho alikuinspire katika masuala ya digital?
kama alivyokuwa anajiita King of Social Media, tunawezekana si wengine labda tumekuja badala yake tukavuka alipofikia kwa kiwango fulani, lakini bado yeye anabaki kuwa King of Social Media kwa sababu ameanza kabla yetu sisi. Na usisahau Lemutuz ni kama alivyokuwa anasema, na hiyo kitu inaitwa American Spirit, na Wamarekani ndio wataalamu wa mambo ya social media. Kwa hiyo wewe utake usitake, yeye ana style yake ya uandishi. Kuna baadhi ya vitu tumevichukua kwake, ana style yake ambayo wewe unaweza isikuvutie mwingine, lakini mwingine ikamvutia. Lakini ni mtu ambaye anaweza akalitetea jambo kwenye social media. Mimi kitu ambacho kikubwa yani Lemutuz anatetea kile anachokiamini kwenye social media, na mimi nimeichukua hiyo kwamba hii naamini ni mic, nitatetea ni mic tu, huwezi kuniambia hii ni gari. Lemutuz ameamini hivyo na ameishi hivyo maisha yake yote, hakufanya unafiki. Inawezekana isikuvutie style yake, inawezekana usimpende, lakini anasimamia anachokiamini, na hiyo ni very important kwetu, hasa nyinyi vijana. Kasimamia kile unachokiamini kwamba hii ni nyeupe tu, haiwezi kuwa nyeusi. Yaani wewe sema hicho unachokiamini, lakini sio unasema kwa sababu watu wanataka wafurahishe baadhi ya watu. Hata kama watu wote watakupinga, lakini wewe unachokiamini ni hii ni nyeupe, kaseme nyeupe. Kwa hiyo Lemutuz alisimamia hilo na sisi tutaendeleza pale alipoishia, kusimamia tunachokiamini.
Okay? Sawa. Kwa mujibu wa dini yako, kifo ni fumbo, kifo ni kama wito ama ukumbusho kwa watu. Kumekuwa bado kuna still tunaishi binadamu, tuna vinyongo na watu na nini. It is better kwa unaona kitu gani ambacho binadamu kuishi katika ile njia clear, kwa sababu hatujui lini na nani lini ataondoka muda fulani.
Tuna shida. Unajua, kwanza hulka za sisi wa Afrika na mafundisho ya dini zote Zinatutaka tutaje mema ya marehemu, hulka za Mwafrika, lakini na mafundisho ya dini zote. Ukiona mtu anasema mpaka mtu asiyeweza kujitetea anamsema kwenye social media, lazima kidogo atakuwa na something wrong. Lazima. Binadamu tunaishi kwa kukosea, wote tunakosea, wote, nyinyi, mimi na mwingine yote yule anaishi kwa kukosea. Tutengeneze hulka ya kusamehe, hasa kwa watu ambao wametutangulia mbele ya haki. Hawa hawana makosa tena, hawa ni baina yao na Mwenyezi Mungu. Makosa walioyafanya na mema yao ni baina yao na Mwenyezi Mungu. Sasa unashangaa mtu amefariki, unaandika vitu vibaya kwa yale mabaya aliyofanya ambao wewe unadhani ni mabaya. Kama huwezi ni kukaa kimya. Kama umefurahia sana kifo cha mwenzio, basi furahia moyoni, huwezi kwenda kwenye public kwa sababu na wewe pia utakufa. Unajua kifo uzuri wake, wote tutakufa, wote wote wote. Unapofurahia kifo cha mwanadamu mwenzio, aidha ubongo wako una matatizo, lakini vile vile inaonyesha kukosa uungwana. Sababu sisi wote tutakufa, sisi wote tunarejea kwa Mwenyezi Mungu. Tujenge hulka ya kusameheana, tustahimiliane, na mwenzetu anapotangulia basi tumuombee mema, ili na sisi tutakapofariki wale waliokuwa nyuma yetu waseme maneno mazuri juu yetu na watuombee mema. Sifurahii baadhi ya, nimeona na mimi jana usiku baadhi ya mitandao wengine wanasema hana pa kukaa. Le Mutuz alikuwa amejenga nyumba yake. Swala la kwamba msiba kwa nini uko kwa baba yake, hizo ndio tamaduni za Kiafrika. Unaweza ukawa na nyumba yako lakini ukafariki, baba yako kama yuko hai akasema mwili na uchukua wa mtoto wangu, mtamzuia? Hivi sisi tungeweza kusema bwana tupeleke Kinyerezi kwa Le Mutuz na mzee Malecela yuko hai na ana mji wake, eh? Kwa lazima kuna vitu tuvielewe katika ukubwa sana. Lakini nawaomba wanadamu wenzangu, Watanzania wenzangu, hulka zetu Afrika, imani zetu za dini zetu zote zinatutaka tutaje mema ya marehemu. Kama umefurahia msiba wa mwenzio, furahia katika moyo wako. Kuexpose furaha yako kwenye swala la msiba ni kitu kibaya sana. Mungu atunusuru jambo hilo. Nadhani nimemaliza. Asanteni, karibuni sana kwenye msiba. Mabibi na mabwana, kwanza tuwakaribishe katika shughuli yetu hii ya kuaga mwili wa ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu William John Malecela maarufu kama Le Mutuz, na nitumie nafasi hii kuwaomba radhi kwa kuchelewa kidogo kuanza shughuli yetu kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini wakati wowote kuanzia saa 5 mwili utafika hapa na 5:15 tunatarajia kuanza shughuli hii ambayo itaenda sambamba na ibada fupi. Kwa hiyo niwaombe tena radhi kwa uvumilivu wenu na subira yenu, na niwaombe tuendelee kwa watulivu wakati huu ibada ikiendelea nyumbani kwake au kwao Sibiu, na muda mchache ujao kama nilivyowatajia, tutaanza taratibu za shughuli ya hapa. Niwakaribishe tena, karibuni sana na asanteni kwa kuja kushiriki nasi kumwaga kaka yetu William. Karibuni sana, asanteni.